Shosho yangu si mchawi, mi ndo mchawi.
Ah. Oh, unaweza roga mtu?
Yeah, bro.
I just gotta ask because unajua na roll na dropout, so I don't know.
Dropouts wana roll na mimi. It's the other way round.
Oh.
You can never beat experience.
Mm.
Ukishakuwa na experience, bro, tu ina shine tu.
Ulipata A?
Excuse me. Soma gazeti, sweetheart.
Hey.
I'm straight A.
Ulipata A?
Yeah, 84.
Guys. We,
Like 12, 12, 12,
Ebu
bro.
12.
jishuku, mbona tunashuku hiyo grade yako? Jiulize. Mi naogopa tu uchungu ya kuleta mtoi.
Haukuwa ready ya kuzaa.
Like that.
Mi ni ya kubeba for 9 months.
Na,
But utakaa cute.
Na feel like, oh, unajua na mamangu alikuwa amefura mapua.
but
Oh, we ni wale utakuwa mapua kubwa.
Oh!
I think watu wengi wame equate kids with expenses. Hadi it feels, getting a child feels like a bad business decision. Guys, it's just a child.
Bad financial decision.
Actually, decision real.
Decision. But guys are out here partying every single weekend. Wale watoto wenye wale watu wanaenda Marie Stopes wako Ibiza kila siku. Guys, hiyo pesa tu mnatumia kwa bando mnaweza lea nayo watoto. Simple.
Hapana, priorities please.
I firmly believe kwanza ukishakuwa mtu mzima, it is you to curate or create this future that you desire. There is no right time to quit. There is no right time to get a job. There is only now. Going forward, I'm a wheeler for life.
Hi, Wheelers.
Hi, we loves.
You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast. Here with me, Owino.
And I'm Bridget.
Oh.
Jina yako.
Tafari.
I
Umescore 1 out of 10 out of all the
Tafari.
Okay, so ulikuwa unataka nijiintroduce aje?
Tafari.
Tafari!
Let's go. Let me let the biggest maker on the planet.
Woo!
Defend yourself.
I don't need to defend myself. Kijana ni superstar.
Hey. Ai.
Whatever they said, I agree. Juu sasa nitashinda nikibishana kwa nini? Tena siwezi bishana na mtu amevunjwa roho recently. I have to be kind.
Hey, but see, ui.
Please go easy on me on this episode.
It's okay. Unajua imekuwa muda before uvunjwe sasa.
I'm a secure girl.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Until last week.
Guys, we are shooting from Kileleshwa for all your Airbnb needs.
Tafari.
Ni sisi tuko nayo, tuko hapa City Oasis Apartments.
Ni Oasis ama Oasis?
Oasis. You have to say it with fitness.
Alisema ni Oasis, Oasis.
Ni Oasis ama Oasis inakaa Gashororo Primary.
Yeah. Bro, hapana.
But ni Oasis.
Oasis, Oasis.
Oasis.
Oasis inakaa
Oasis inaka
Oasis.
Oasis.
Tuko Oasis.
Unajua the last episode ulisema City Oasis, niko, hey.
Oh, si Oasis, Oasis.
Oasis.
Nyi mnasemanga?
Jamani. Oasis.
Oasis.
City Oasis. Yeah, and we're in a very beautiful one-bedroom apartment for all your needs. You get lucky at night, ama kama unataka tu kukua maeneo ya Kileleshwa, unataka kufikiria about your life away from home, the place to be.
Some self time.
Yeah, unaona vile kuna kapo?
Mahali kuna noise cancellation nini nini.
Unaona very serene, as in unaweza lala the whole day. Yeah, but pia ni kwangu.
Uongo.
Yeah.
Thanks.
City Oasis stroke Owino's place.
Kwani sikai kuishi Kileleshwa? Sikai kuishi Kileleshwa, is that what you're saying?
Bro,
Uko tu sawa. Utafika hapo.
zile reels o record si za Kileleshwa.
Hey, nikicheka usieke kwa roho.
Na vile ninajaribu kwa maisha.
Nikicheka usieke kwa roho. Na support tu msanii. Yeah.
Anyway, jana niliambia my bro that Tafari anakuja kwa podcast, akaniambia ule mwenye shosho yake ni mchawi.
Shosho yako ni mchawi?
Acha nikwambie, ukikuwa very keen, Chaxi ni msee hupenda kukubully, especially when the podcast is starting. Anapenda tu kukuweka on the spot. Sijui ni for views ama ni for nini, but shosho yangu si mchawi, mi ndo mchawi.
Ah. Oh, unaweza roga mtu?
Yeah. Bro, huo ni venye umesmile smile kuanzia niingie.
No. But ile kuroga ya mse kuchizi.
Umeroga watu wanga. What's your body count kwa kuroga?
Ah.
Hii ni episode number 86.
86.
86 hapo.
86 hapo.
Like kuroga mse, like Ashikwe na polisi, achizi town.
Akule nyasi.
Nauliza tu like generally.
I think for me it's mostly I feel like if you actually believe something, you can cast spells. So mimi naweza angalia mtu hivi yani aanze kunifuata. Ukweli bro.
Hey!
Aanze kuingia.
Ushajaribu?
Ha?
Ushajaribu?
Kwani nadhani watu
Oh, we know.
Anajaribu kusema ati alikas GLM.
Hey!
Umeroga watu wangapi? Exhibits. Nipe exhibits za watu umeroga.
Cut, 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 cut. Siwezi sema nimeroga watu directly, but aura yangu inawamaliza huku nje.
Hey, sorry, sorry, boss.
So acha nijaribu kuplay humble, lakini ukweli wa mambo, ukweli, ukweli, ukweli. Wase wananijua wanajua mse ni
That's
serial we, but it's true.
Uko so cocky. Nyenye nyenye.
sena, sasa sijisifu.
So shosho yako si mrogi?
Shosho yangu si mrogi, mi ndo mrogi.
Oh.
Boring. Mi nilikuwa nangoja uniambie village stories.
Ni kweli? Hapana.
Oh.
Mi kwanza ni kijana wa Nairobi. Shosho yangu anaishi Nairobi.
Oh.
Wewe shosho yako ako Ocha.
Siaya.
Kwani is there
Bro,
No.
shame?
there is no shame, it's the truth.
Alafu
Wewe na wewe Bridget, shosho yako.
Bondo.
Ako Thika.
Ah!
Shosho yangu si anaishi Thika.
Mgani?
Nani mama ya mamangu?
Na wa babako?
Ako hosi. No. Sasa aishi penye si ako hosi.
Kwani anaishi hospitali?
Okay guy, walai tena ako hosi.
Ya Bondo.
It doesn't matter kwa hospitali, so si penye si kwake.
Hapana.
Wewe ushago wako ni Nairobi?
Mimi born raised in the city.
Okay. So hiyo si ushago. Hiyo ni home.
Kwanza hata yani kama saa hii mahali nimejenga ocha kwetu. Na ni place we kwanza ulikuwa unaishi Kangundo Road.
Oh.
What happened?
I upgraded.
Hey!
Yeah.
Napata pesa vyema.
Huko mahali unaishi kuna nyasi.
Yeah. And trees.
Na lift.
Nikuonyeshe views from my window.
Ah bro, naona reels zako bro, pale hakuna views.
Se unaonanga ndani ya nyumba, uonangi nje ya nyumba.
From the nje.
Nje ya nyumba si ni expressway.
Like kwa mbali, like kuna greenery and lawns before
That is the views.
Hapana bro.
uone expressway.
Bro, nani hapa ameona mti South B?
Mbona umeannounce mali naishiwa nikujie?
Nani akukujie? Hakuna mse ataku.
I'm a celebrity. But kuna miti, imagine.
Hapana.
Penye anakaa. Ni kusmart sana actually.
Kwanza kuna time nilikuwa nataka kufanya house hunting, nikaona views zake niko
Na vile ni poa.
Ni smart.
Ai, ni better than za Kamulu mala.
Hapana, siku hizi niko Utawala, karibu na airport. Bro. Ukinikasirisha hivi napanda ndege.
Unaenda wapi?
Ha?
Unaenda wapi?
Bondo.
Hakunanga nini?
Hakuna rahisi, but it's such a privilege to have you here.
Airport.
Pia mimi manze, kwanza I was even telling you guys earlier, this is such a full circle moment because when I met you niliwa meet KU, ilikuwa mko mna host Chucks hiyo day.
Thank you for coming.
So kwanza that is the first time I went to KU after a very long time. So me
So only drop out?
Pia ulikuwa dropout?
excuse me.
I just gotta ask because unajua una roll na drop out, so I don't know.
Dropouts on a roll na mimi, it's the other way round.
Oh.
Aya, eh.
Yeah, so like niliwapata, and even interestingly, the place you guys were shooting from, we used to like time ya cuts tulikuwa tunakesha hapo ndani. So me going back to KU and like seeing you guys at that specific place ilirudisha memories mingi. And sasa pia mimi kukuja hapa sahi na nyinyi ma superstar.
Oh.
God damn it.
Hey.
Yes.
We wacha.
Kwanza mimi yani going forward I'm a wheeler for life.
Ah, thank you.
Yeah, when Wheeler. When Wheeler, but thank you so much.
Yeah.
Unakuwa na kelele mingi hadi nilikuwa nashangaa, huyu mjamaa tutaongea nini na yeye, but here we are. Already mnaweza ona how he's a hard person to interview.
Why?
Why?
Mbona si?
Juma, swali zako ziko na ma throwbacks, ziko na ma
Me
Ni all love.
zitakurudia. Well, ni all love, but like comeback game yako ni top.
Iko juu.
Mi nakuwa na good comeback game, but yako. Kwani sina
Uko nayo, I think.
Mbona unampatia immoral support? Mwambie ukweli.
immoral support?
Iko tu.
Comeback game yangu I think iko poa.
Iko.
Yako?
You can do better. Yangu iko juu.
Na yako?
Na yangu ni rare, so nikisema ujue it's over.
Ai. It's rare 'cause it's not there.
It's that kwa sababu sitaki feel bad about yourself. Ona ile moja
Hebu niulize, was it a good idea mkae karibu, mkae next to each other?
Uko na tu kamoja kamoto.
tutapiga.
Sasa si wewe umekata kukaa katikati.
Hapana bro, already I'm the center of attention. Acha nikupe time ushine.
Ai.
Umute your part, baby. Juu sana tuambia manini. Yeah. But anyway, me besides knowing you as a mtu wa mkajuaji, nakujua from different aspects. Nimeona your design work, which I'd like to talk because it's so good.
So good.
And I don't know what has your journey been like. Nimeona magazine yenye umedesign.
Your future.
I almost cried.
Hey!
Nilienda kwa ofisi nikaambia watu, unajua mwenye amedesign hii magazine.
And
Yeah. What do you even identify as, like? Pause.
Identify. He, they, them.
But career wise. Career wise.
I identify as Tafari.
Chill.
Oh.
Career wise, for the longest while I was trying to like find a nice name that will feel. I was trying to find a name and ita literally summarize everything I do.
Mm.
But sahi naona tu mimi ni superstar. So to answer you,
Hey, very nice.
Yeah.
I will say I've had experience in different creative fields, from photography, videography, graphic design work.
Mm-hmm.
Sahi mi ni ka creative director hivi. Yani niko na vision, niko na
True.
Very nice.
kusema tu kweli, bro, mi ni mnoma.
Yeah, I agree.
Yani
Nimeona kazi yako, I agree.
Kazi safi.
yeah, and I appreciate. Unajua real recognizes real.
Mm. Real.
Yeah, so
Mm.
Yeah.
kwa mtu anijui, bro, mi ni mnoma. Hiyo ndo summary.
Wewe.
Yani sijui ndaanzia wapi.
Yeah.
Yeah, I need a CV for everything that I do.
Nitakuwa na jigasi hivi. Yo. Oh.
But ni ukweli.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua pia one thing I know, you can never beat experience.
Mm.
Ukishakuwa na experience, bro, tu ina shine tu. Najaribu kukua casual, najaribu kuwa normal, but siwezi. Yani
Haiwezekani.
Wezi.
haiwezekani, yani Milky Galaxy, Milky Way minimum.
Hey.
Unajigas.
Si ni ukweli?
What? Okay. Sawa, ni ukweli. I mean, shida ni uko very secure with it. Like you'll proclaim it.
Ni kama nyinyi sahi, you guys can't compare this episode to your first episode.
Mm.
There's also experience that has come with you guys shooting. And even better, you guys are even experiencing growth as each episode comes.
Yeah.
So by episode 169,
True.
What, mbona 69?
Ume 69 ni very specific.
bro, get your minds out of the car, guys.
No. Miri ndio.
But by episode, okay.
We found yours there. Comebacks.
Okay, unaanza kujaribu.
Yeah. Every time nachapa comeback, mchape shot.
Unatry J suit, hii outfit ina give.
Pani Coca-Cola.
Outfit pekee ndo inaweza fanya leo tukusikize. Otherwise,
Mm.
Yeah.
but yeah, so na feel even for you guys, you can't compare where you were when you
Mm-hmm.
And here, yeah,
started and now.
Mm.
for sure.
And even better, each episode mnaendelea mkiimprove, mnaendelea mkichange.
Mm.
Each episode inakuja na challenges zake. So ni hivyo tu. Pia mi manzee nimeifanya long enough kukua tu this confident.
So ulijidiscover lini?
Yeah. Kama leo
Eh?
We ni superstar?
nilikuwa na comeback ingine.
Ah.
Kama leo challenge ya episode ya leo ni umechelewa.
Nani mimi?
Yeah.
Superstars, no time, wako busy.
It's fine.
Good thing I communicated. Nilimwambia tu nu nilifika.
Yeah, I do appreciate that.
Mm.
Yeah.
Nu nilifika nikamwambia kusema ukweli ndo naamka.
Mm-hmm.
I appreciate. Unajua si kama Brijo
Oh, you know me communicate.
back in the day.
Nani?
Wewe.
Huwa na communicate.
Siku hizi umetry. High five.
Nani? Na hata leo nilifika mapema.
Ah.
Mbona hujaitaja kwa episode? I think you should have said that as the first thing.
Mapema ish, like 40 minutes late.
Oh, ilikuwa 18 minutes nilicount. We.
Eni huku tunahesabiana makosa.
Mlipatana wapi? Mlipatana aje?
Imagine tulikuwa high school moja.
Shule pango.
Eh.
Mna give tu pango.
Sasa tupangwa na give nini?
Wasichana pango wanakuangaje?
Wanapenda tu kuvuka ile ilikuwa overpass ama ilikuwa nini?
Flyover.
Flyover.
Okay, footbridge kwa wenye hawaelewi. Unajua kuna wenye hawajasomea Nairobi nini.
Yeah, tunapenda tu kutembea tembea sisi.
Yeah, that's why.
Mm.
Wewe ulikuwa wapi?
Ditches, Dagoretti High School. The greatest school.
Oh.
Thank you guys.
Oh.
Thank you. I appreciate it. It's the greatest school.
Why? True.
So niangalie tu.
Hey, product of ditches.
Yeah.
Alumni.
Amkuwa na maboyfriend wa ditches?
Hapana, watu walikuwa changes, patch, type shit.
No wonder you need changes in your life.
Exactly.
The right changes.
Twende ditches.
No, but huwezi onge compare changes na ditches.
Bro.
Sindio?
We, watu kwa comments, guys. Ditcherians.
Changes ni Lenana School, patch ni Nairobi School. Nimesahau, nimekumbuka diversity.
Ditches ni Dagoretti High School, the greatest school.
Ditches ni Dagoretti High School.
Yeah.
Love. Then after that ukaenda kustudy nini KU?
Niko huko. Interesting. Nilitoa kufanya nursing KU. Imagine na A. Yaani napata hiyo wananiita nursing.
Ulipata A?
Excuse me. Soma gazeti, sweetheart.
Hey.
Amko straight A.
Ulipata A?
Yeah, 84.
Guys. We
Like 12, 12, 12,
Hebu
bro.
12.
jishuku, mbona tunashuku hiyo grade yako? Jiulize.
Najua mjazoea. Najua pango hizi A ni vitu mko mnatafuta sana.
Ai!
Juu wewe B plus.
Wewe ulipata nini? Na wewe
Aimata. Sinafanya masters sahi.
Bora unafanya masters.
Sinafanya masters.
MBA.
unafanya masters ya
Eh?
MBA.
MBA?
MBA ya marketing.
Hey, that's proper.
Thank you.
But hey, Bridge anakuwaga ameekelea kazi, ukipata naye backstage.
He.
Bro, anasukuma hiyo
Nakwanga kazi actually.
Yeah, anasukumanga, anajua kupush.
gurudumu for real, for real. Yeah. So I was nilienda KU kufanya nursing.
Anyway, nasi. Nastafari.
Bro, yani mimi ningewadunga madawa kona bahati. Then I switched to pharmacy. Then I did pharmacy from 2012 to 2017.
That's 5 years.
Graduated but never went for my graduation.
Oh.
Their graduation ilikuwa Juja, natafuta G-bag. Imagine.
Oh God.
Crazy.
Yeah.
Oh God. The youth have fallen.
But naweza sema experience yangu, for me to be looking for a G-bag in Juja on my graduation day, it means tu kuna elevation ya mind yenye nilikuwa nime experience yenye ile gown haingenitosheleza. So even me, my parents never came for my graduation or knew that I graduated.
Okay.
Yeah.
So uko na certificate tu unakuanga nayo ama ukuendea?
Ama uli.
Niko na certificate na niko na hizo titles nini nini, lakini sasa mimi ni superstar, hizo vitu hazimati.
Ai.
Daktari.
Yeah.
Hey, sorry daktari.
Sasa yani nakalia pharmacy.
Imagine uende chemist ukutane na Tafari. Natoka tu juu sasa.
Wenyewe lazima utoke. Heartbreak, hatuna dawa za kutibu moyo.
Oye. Akiwa wamemchongoa story ya heartbreak, mnafaa msikize members only ya Mic Cheque mtajua mzee.
Yeah, took a lot of strength.
But yo,
So from hapo, how do you transition into the creative whatever?
How do I? Interestingly, I began, like the transition happened while I was still in pharmacy. So when I was in second year, I started graphic design. So that was in 2014. Ulikuwa wapi wewe?
Class 7.
Class 7.
Fuck.
Yeah, you're very old.
Wewe ni mzee.
I'm very handsome.
Nimesikia 2012 niko. Hey.
2012 mlikuwa class 5.
Class 5.
5.
Fuck.
Tulikuwa tunachapwa juu ya map work.
Hey!
What is the distance from the chief's office to the farm?
7 2.
7 kilometers. So transition yangu ili happen when I was in campus. Second year nilianza graphic design. And when I was in high school, I used to be the school photographer. So pia nilikuwa na experience ya kupiga piga mapicha.
Oh.
And in primary school, I used to walimu wa lower primary walikuwa wananilipa nichore charts za watoi, like the younger kids.
Oh. God.
So I will say like creatively, nimekuwa tu msee nafinya ever since. It's just that pharmacy karibu ini distract, lakini nikai destroy.
It could distract.
Hey.
Croc vents.
Yeah. So nikaanza graphic design in second year. Then at the same time I was also doing photography. There's a friend of mine, hey, big shout out to Bob. Bob alikuwa anafanya engineering. Alikuwa na kamera, bro. Hey, hiyo kamera ilikuwa inashinda kwangu, ungedhani ni yangu. So I used to take pictures of guys during pharmacy events, guys, like vitu vitu tu za pharmacy, nilikuwa that guy. And not Chaxi.
That's actually a good joke, but I won't laugh.
Hawezi, you have nothing to laugh about.
Oh. Kazi ni kulia.
We lialia kwanza. Anyway, so
Not laughing once again.
yeah, so second year nikaanza graphic design and I was doing some school normal photography on the side.
Pole.
Then I will say 2015 is when I started making money
From graphic design or photography?
from graphic design, from graphic design.
Okay.
Yeah, manze, and the rest is history. Yani for real, for real.
10 years later.
10 years later, man.
10 years ni miaka mingi.
Enye, by then nafaa nijipigie makofi. Tafari. Cheers, cheers.
Cheers, cheers, cheers.
Wacha tu support wazee.
Manze, sio rahisi.
But congratulations.
Umeita nani mzee?
Si wewe.
Si wewe ni mzee.
Kwani mko na miaka ngapi?
20.
22.
Mi niko 21.
Ukweli, ukweli, how old are you guys?
Is it 23, 23?
23.
23, 23. So 23, where was I when I was 23? 20, 23, 23 hiyo ni mwaka gani?
Ulikuwa umemaliza shule?
Hata sikumbuki hiyo ni mwaka gani.
Because pharmacy is 5 years, yeah?
Pharmacy is 5 years. Mi lazima tu nifanye hiyo hesabu. Kichwa yangu iko na vitu mingi sahi.
Take time.
23, that's 6 plus 17. 23 nilikuwa namaliza 23, 24 ndo nilikuwa namaliza uni.
Uko unamaliza.
Shule.
Wache kukusumbua, uko busy.
Manze.
Watulie tu, bro.
Eh.
Waambie tu yani future ni kitu nisha secure.
Charles.
Hey.
Wacha kupiga piga simu.
Yeah, so 23 nilikuwa namaliza shule. And nilikuwa na mtoto hiyo time. Mi kwanza ni kama maisha iliniharakisha.
True.
By
Sikuwa nataka ku get into it that way, but since we are there.
Ni kama maisha iliniharakisha 'cause sometimes I feel like ni kama 20 zangu ziliflash in front of my eyes. Like 23 ilikuja nikiwa mzazi.
Shit.
That's crazy.
We imagine sasa iwe na mtoto, eh.
Yeah.
Ai.
Yes, South B.
Unaweza kona tasana.
No. I like it, it's even a scary thought.
Why?
Ai, 'cause it's a unajua hakuna change ina happen for you.
Nani amesema?
I feel like well, I don't know. Ami siwezi beba mtu isai.
No, tell us. Tell us now.
Hawezi? You guys can't like why?
Right now, no.
What's different?
I feel like hata mi mwenyewe sija take care of myself enough to accommodate someone.
You'll never take care of yourself enough.
You will.
You take care of yourself as the days go. See, it's not a destination, it's a journey. Hautaifika mahali useme now I'm ready. Ni tu you become ready on.
Mi na feel kuna time nitakuwa ready, nitakuwa tu like, itakuwa tu this is the day we are making
So unaona huyo alikuwa ready
Mina
children.
akaachwa.
So ulikuwa haukuwa ready ya kuzaa.
sikuwa ready. Mi naogopa tu uchungu ya kuleta mtoi like that.
Mi ni ya kubeba for 9 months.
Na
But utakaa cute.
Na feel like, oh, unajua vile mamangu alikuwa amefura mapua.
but
Oh, we ni wale utakuwa wa mapua kubwa.
Oh, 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 oh.
Utakuwa wale wa mapua kubwa.
Na kujam jam.
Can't wait.
Oh my God.
na kutaka kunusa duster.
Na mamangu alikuwa anataka tu chipo mwitu na sijui mandazi. Oh no.
Na mapua imefura.
Lakini iko imefura sana actually.
I can't wait to see.
Alikuwa anakaa cute. But wewe ndo utaget pregnancy wa kwanza.
Why?
I don't know. So ndo unatakanga watoto?
But si sahi.
How many kids unaweza taka kupata watu wangapi?
Wangapi?
4.
4.
2 pairs of twins.
Hey, very ready.
Uko very specific.
Na kwanga nimejipanga, sijavaa suti for no reason.
Boy girl, boy girl.
Boy girl, boy girl. Na wakwe 5 years apart.
Ruto tulia.
Mimi maximum wawili.
2 term.
Maximum mawili.
Na hiyo ni ile yenye why did you not choose protection? Oh my God. Sijui kama nataka watoto sai ama okay, maybe nita change mind.
But yeah, I get the fear. I get the fear.
Siko sure sai.
Wacha turudi kwa father.
Father.
23. Rada.
Fit.
Rada, mbona uliharakisha?
Come into my mouth.
Ama ilikuwa intentional? Still very valid.
Bro, the action was intentional. The results were beyond me. But I can comfortably say it's one of the things that siku overthink. Because even like the discussion that we're even having here, watu wengi will overthink hii kitu. Ukiifikiria sana, you think you will have a solution. We imagine Mungu alikutengeneza na akakuacha ujipange. Similar thing. I feel like when you get kids and you allow yourself to just be yourself, mtagrow now. Watu wengi wanaona kupata watoto ni kazi mingi juu una overthink. Unataka kuwa God. Bro, God alikucreate na akakuacha tu. Same same. You get a kid and as you grow, they grow with you. Yeah.
Okay.
That's I.
Uko convinced? Pigia mtu wako na umtumie kalenda.
Hapana. Oh,
Mtu wake exist.
asi.
Kaa wako.
Fuck.
Unaona watu wamecheka hiyo.
What did I get myself into?
Sorry, man.
So,
Yeah.
But I don't think, okay, mi na feel ni kama experiences ni different for the man and the babe.
You don't, for sure.
Uh-huh.
Ni ati tu, I can never be the woman in the relationship and still be the man.
Mm-hmm.
I feel like everyone has to carry a responsibility that is theirs.
Okay.
We unaweza ona as a woman there are challenges that you're going to experience, but pia mimi as a man there are
Mm.
Kuna challenges unaona.
challenges I'm going to experience, and siwezi taka ukue mimi kwa sababu mzigo wangu ni kama sahii mimi watoi wangu, the weight I'm carrying as far as they are concerned is different from the weight the mom is carrying,
Yako.
Mom is carrying, yeah.
and you can't underplay any.
Mm-hmm.
Wewe unaweza ona maybe because the mom is around them most of the time, mimi hainisumbui, but you'll be surprised that mentally it's even inani drain, because every single time there's watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. So I may not be there physically even at this moment, but there's that thought that is always walking around with me.
Oh.
So ni nasema tu ni wase wana complicate hii story. Hii kitu si ya ni life tu.
So you have fun taking care of your kids as a kid, because 23, you're a kid.
Guys used to get married even when they were even younger. Ni tu people think, I think watu wengi wame equate kids with expenses. Hadi it feels, getting a child feels like a bad business decision. Guys, it's just a child
Bad financial decision.
Actually, decision real.
decision. But guys are out here partying every single weekend. Wale watoto wenye wale watu wanaenda Marie Stopes wako Ibiza kila siku. Guys, hiyo pesa tu mnatumia kwa bando mnaweza lea nayo watoto. Simple.
Hapana, priorities please.
Bro, you want to equate, mnataka kuequate shisha na mtoto, guys.
Well, I get the sense. Brijo.
Brijo, surely.
Surely. Why?
Mtoto anani gatekeepia lifestyle yangu, honestly speaking.
Unajua kama hizi makuota kuota unashinda ngumi kunywa ingekuwa na unge
Hey! Unatry kunini kupana message.
like kuota ya maji ya uji.
Hey!
Si kama leo tumekunywa 250 ml of porridge ka kuota.
Uh-huh. Oh! Mm-hmm.
Bro.
Like unajua hizo ungetumia kununua Cerelac, kununua Pampers. It's not that hard.
Hata kwanza you'll be surprised, Pampers ni cheap kuliko mzinga.
Claw kids.
It's true.
Wenda tu uzae basi.
Because Tabu, let me ask you, kwani unadhani Pampers ni how much?
It's like 1600,
Mi nazionanga tu in the thousands.
1600.
I think.
Mzinga ni how much Ibiza?
Okay.
8,000, 10,000. Yaani hiyo 10K umenunua Pampers za hii mwezi yote. Na hiyo ingine, na hiyo ingine, na hiyo ingine, na hiyo ingine.
Tunaiquate mzinga na Pampers on this podcast.
Na Pampers.
Hivyo ndo mmefanya ikakaa, cause so many people are afraid of getting kids because they think watu wengi wana underestimate ile pesa wanatumia kwa sherehe.
But hiyo si unajienjoy ukiwa sober. Like haufikiri mtoto wako ako home. Like una enjoy bila guilt.
Hata saa hii sinakunywa na najienjoy tu bila guilt. Nimeaffect nani?
Okay, me, I don't know kama tu, maybe your character uko easy with things, like you take it as it go,
Mm.
And I think that's just how people need to approach life.
as it comes.
Because also, kama saa hii, when we were coming, tumepata traffic hadi tunajiuliza, hey, of all days traffic saa hii.
Yeah.
Sawa hiyo.
But sasa there was an option of getting mad about it ama just communicating and being free.
Communicating.
Mm.
Na the moment una accept vitu venye zinakam, life inakuwa easier, man. Like, hey, una chill tu.
Yeah.
Ni mtoto, ehe.
Eh.
Ni heartbreak, ehe. Unaona venye tu sahii umechill. Same, same.
Mm-hmm. Amechill lakini saa 8
Si bora sai niko sawa. That's all that counts.
saa 8 usiku. Yo.
That's all that counts. Wait, how many kids do you have though? Tangu 23.
Tangu 23.
On paper ama kwa Instagram.
Wenye unalea.
Wenye nalea watatu.
Oh.
Oh.
Ni hao tu.
Oh.
Sijaambiwa kama niko na mtoto mwingine nje.
Mm.
Na kama ako, yo, come to daddy.
Ah!
Ni kweli, like mimi I feel as an African man, first of all, sifai kuogopa kuchunga mtoto.
Mm-hmm.
Mtoto tu.
Mtoto tu.
Mtoto tu.
Two.
Tu.
Two.
A kid is, mtoto haezi nilemea. Kama kuna mtu ako na mtoto wangu huko nje amlete. But wenye niko nao nawachunga.
Hey.
Na wameiva, na wanakaa poa.
Oh.
Oh. What any girls?
Mashallah.
Real.
Baby girls, eh.
Oh.
Oh.
Mnadhani mna smile smile nini hapa? Aura, guys, aura.
Oh.
It's giving daddy, you know,
It's giving daddy, yeah.
Giving daddy.
daddy.
And even interestingly, imagine, I think hao watu wema nifanya nikakuwa softer, nikakuwa nicer.
Oh.
I think life when I was young was ilikuwa tu watoto wa dem ni wa sweet.
Oh.
Yani wanakaa hivi na hagiwa na watu wanne watano.
Wanakufanyanga makeup kwa uso?
Yani msiwadanganye. Sometimes when I look at my kids, I'm like, God anakutumiaga saa ingine watu wakutulize na wewe unadhani ni stress. Yeah.
Oh.
Okay.
So inakuanga real, like ati watu wanaona watoto wao wana feel so
Me, I like
Wewe unadhani wewe venye mlikuwa mmeenda coast juzi, unadhani parents wako
nice.
why manze?
walikuwa nasikia
Like I could tell from your stories your parents were so happy.
so happy.
Like tumelea utu tutoto hapa na ndo hao tuko nao diani.
Ndo huyu hadi anavaa booty short, imagine.
Na anachapa ma TikTok na mamake waki.
Hey!
Yeah, it's such a cute feeling, to be honest.
Yeah.
I can imagine.
Wewe uko na sisters, you all have sisters ama brothers?
Mi niko na siblings.
Brother, si tuko 5 kwetu.
Budako alikuwa active. Red Bull.
Active.
Baba na mama wote.
No, na brother yangu wa mwisho tumeachana na 18 years.
Nothing can stop reggae.
Bro.
Fertile mother.
Yaani ukiendea ID kuna budako alikuwa active.
We! Lakini ni mtoto wa corona, so alizaliwa 2020.
Oh, by the pia mimi during corona I
He decided to be a daddy again.
Ulituongezea census.
yani niliongezea census.
Ulipea tu census kazi.
Kwanza it's interesting.
Hey.
Firstborn wangu nilimpata nikiwa uni. I think that was my graduation. Then my second born nilimpata, okay, mamake alimpata. Oh, tulimpata. Oh, we were
Two.
Mlimpata.
pregnant.
We were pregnant.
We were pregnant.
So the second kid ilikuwa time ya COVID. Yeah.
Oh, okay.
And then the third kid is when we moved to our house. Hey,
Hey, housewarming.
Hey, product of love.
hey bro. House warming haikuwa kwa microwave, guys.
Hey!
Kitanda ilikuwa chopping board.
What?
Fuck, what's wrong with you? But I like it.
Ekeni huyu mrembo drink.
What drink yangu imeisha?
Msaidieni drink.
Please.
Heartbreak ni kitu yani.
Wacha tupe ule mwenye ajavaa headphones.
Si rahisi.
Thank you. Nimixie? Thanks.
So mnakunywa vitu. Sick Jesus, guys.
Yeah. But like, napendaga how much of a free spirit you are.
Nyi mko wangapi?
Mi si tuko watoto watatu.
Oh.
Mi ni first born, I have a bro, then a sis. Na my bro ako KU. Yeah.
Now, how many sisters do you have, Bridget?
I have 3 sisters and 2 brothers.
Young or older? When the first one?
Mi ndio first born.
Eh.
Sisi na giving irresponsible child.
Hapana. Immoral support, irresponsibility.
Hey!
Depends.
But Bridget uko active akiwa job. Akiwa job she's always on top of the matter.
Yeah, anakuanga very on.
But elsewhere, she's on top of other things. We will cross that bridge when we get there.
No! Sasa sisangu ni 1, 2, third born ni boy, then sisangu mwingine ni fourth born, then kalast born ako 5.
Then Kalasbo, Kalasti.
Just like my child.
He's such a cute baby.
Ni such a cute child actually.
Oh, that's sweet. And how is it? Like, how do you guys relate? Mko na good family chemistry ama
Chemistry as a whole family tuko tu sawa, siwezi complain. But relationship yangu na my siblings, I think niko closer to the two last borns, the girl and the boy.
The boy.
Monica and mwingine anaitwa Kiran.
Na Kiran.
juu unaweza wabully ama?
Because I feel like besides being siblings tungekuwa friends.
Oh, okay, that's fine.
With my other two siblings sijui kaa tungekuwa friends, if I'm being honest. Ama ni juu adolescence inasumbua cycles, ni ma teenagers na wako, they don't want to be told things and
Yeah. Wako everywhere.
But hao wako close.
nini. Wako close, eh.
Oh.
Kima na Barak.
Wako close. Kimberly na Barak wako quite close.
It's fine. Yeah.
Na wewe hao kwenyu watu wako aje? Wewe na mandugu zako?
Mimi na my bro tuko besties.
Oh, than your sister?
Sister yangu sasa si unajua yako shule, boy. But tunaongeanga like a lot.
Oh.
Yeah, I think tume learn to embrace each other.
Oh.
Sana sana hiyo part.
Mi sisi tumekuwa na connection tangu wazaliwe, if I'm being honest.
Yeah. Wewe.
Au wengine ni literally nimelearn kuembrace, hawa ni siblings wangu, hawa ni brother na sister zangu.
Siblings wangu
Au wengine from the word go tangu tu wakuwe wadogo. Na unajua ni ile unaogopa ati atakuwa mkubwa alafu nini.
a change.
Hawa tu tuko tu hivi. Na I hope itakuwa hivyo for life.
Oh, that's fine.
Love siblings. Love siblings.
Yeah.
Ni interesting because kama mimi sahi, I think raising children has made me appreciate the fact that each child is different Na kila mtu wetu ako na source yake na swag yake. Na one template, you can't raise all the kids the same way.
Yeah.
Like the way I will need to go dates with their mom, I also need to go to dates with individually, wote na
Mm.
Oh.
wote as a group na sisi as a family. Like
Oh.
Juu wako na interest difference.
wako na interest different pia tu, ni watu tu different na pia wamezaliwa at different times, because you see, firstborn wangu ye yeah, ukimwambia describe baba yake na second born na last born,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Different.
Ni different.
kila mtu ako na experience yake.
Mm.
Yeah.
Okay. No, you're such a good dad.
Oh, watu wako closer to you ama the mom?
Bro, I'm the coolest.
Wewe ndo uchapangi watoto.
Mm.
Mimi si need kuwachapa hii.
Rudisha hiyo glass.
Yani kwanza hata siongei.
Mm. Mm.
Alafu sasa pia nimerealize, when you're raising children, we na mama yake mwezi kuwa the same.
Mm.
Good cop, bad cop.
Unaona, it's yeah, good cop, bad cop, and there are situations you need the mom to take over, there are situations you take over. Yeah, so but mimi I will say mi niko easy.
We ndo uko, yeye ndo anafanya kazi ya deputy principal.
Yani
Hey.
bad cop ni yeye.
Walai.
Oh, that's so cool though.
May think nimekuja kuwa closer to my mom nikiwa mkubwa. I was actually like nimekuwa tu a dad's girl all through.
Okay.
I think because pia babangu akienda job alikuwa anaenda na mimi kila kitu.
Mimi, oh, that's why
Like nimekuwa tu nikihang out na babangu. So I feel like nimelearn sasa ku get to know my mom. Sasa sai hatuko closer, tuko tu sawa tu.
mnaelewana.
Like na feel niko na balance sasa na relationship na wazazi wangu. Like mamangu sasa ni kama a friend.
So cool.
Naweza penda kuwa hivyo na watoto wangu actually, like friends as
Oh,
For sure,
well.
nimeanza kufikiria watoto.
for sure.
Oh God, oh no.
Oh no!
You never know.
I'm so emotional right now.
But Owino ndo atapata watoto wa kwanza for sure.
Of course. Hey,
Hey, hii kitu
Mm.
huyu ako active.
Huyo ako very active.
nimekelewa sawa, but hey, wadau, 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 please, wadau, please.
Bro. Hey, bro. Bro.
Anyway, but mi nataka kujua, at what point do you guys, first, at what point do you meet Chaxy? And also, ni Upside ama ni Upside?
Upside.
How does Upside come about? Najua ilikuwa your profile picture ya IG for the longest time.
Longest time.
I'd want to know just your relation to that
Mm.
It's interesting because I met Chaxy even before I met the mother of my kids.
whole thing.
Yeah.
Oh.
Imagine, like, tumejuana naye, I think 2015, start of 2015.
Mm.
But Chaxy, babes tulipata naye hapo mahali katikati.
Chaxy ama Babes? Oh.
But next year, nikaekelea kazi.
Oh.
Anyway, so Chaxy tulipata naye
Kitanda chopping board.
episode title. Chaxy tulipata naye 2015, alikuwa anafanya show inaitwa KUFM Drive. So by then there were friends of mine, Amos Njeru and Victor Matara, walikuwa wanafanya show inaitwa Campus Icon.
Mm-hmm.
And I used to be the one doing designs for them.
Mm-hmm.
So when Chaxy saw the designs, he was like, who does the graphics for you guys? Kwanza hii story na feel tumeirudia so many times.
So
God damn.
But sijui mimi.
tuambie kwa nini?
Anyway, so Chaxy akapatiwa namba na Amos Njeru, akanipigia.
Mm-hmm.
Shock yake ilikuwa ni tulipata na hiyo time, najua bado nilikuwa pharmacy na vaa matai nini, kijana amenyoa kiparango tu.
Yo.
Oh, ulikuwa obedient boy.
Yo, I used to be very clean, very neat. I'm still.
Very. Yeah.
Bado nashuku.
I mean, yeah.
Yeah, so tukapata naye first time tukimeet, alishanga, huyu msee anatengeneza poster na venye msafi msafi nini.
Mm-hmm.
Kamwambia future ni kitu nimesecure guys. But anyway, so he reached out. He was like, I love the graphics you do for Campus Icon. Can you help me do graphics for my new show?
Okay.
I was like, yeah.
Mm-hmm. Oh. Ngoja, so you guys used to come up with shows up OKKU?
No, so Chaxy alikuwa na host hiyo KUFM Drive. So alikuwa na invite celebrities, akina no nini nini wanakam.
Oh. Oh, yeah. Mm.
Then mi nafanya posters.
Oh.
So the initial arrangement was, let's just see how far this show goes.
Mm-hmm.
Let's do something. Let's see how far this show goes. And let's see what can come out of it.
Mm-hmm.
And naweza ambia the rest is history, because msee the rest is history. We did. So by then alikuwa tukafanya hiyo KFM Drive, then aka drop out.
Mm.
Hiyo time akaingia, alikuwa anafanya Industry Night.
Mm.
So Industry Night ilikuwa event ya, it was a night that was meant to celebrate Kenyan music.
Hiyo nini? Okay.
Mm-hmm.
So it was a night where you literally go out and just have Kenyans performing.
Ah, nice.
Yeah. So no, yeah, that was now outside.
Still KU ama nje? Oh.
After I drop out.
Okay.
After I met.
So ndo I drop out alikuwa shapata Alikuwa shapata job.
Mm.
So venye he transitioned to now the Industry Night, I started now doing designs for Industry Night.
For industry. Okay.
Then now when he transitioned to Red Bull, I now transitioned to doing designs for Red Bull.
For Red Bull. Okay.
So Upside came about when he alitoka shule, then almost nikienda kumaliza alikuwa cause he really wanted to, alikuwa mse very proactive.
Mhm. Mhm.
So there was a podcast called Unverified Radio. Ilikuwa sijui iko wapi, alikuwa kanaenda pia nilikuwa nafanya design design.
Mhm.
Then him and Arosh walikuwa wamejuana KUFM. So they wanted KU, so they wanted to do a podcast.
Mm.
Hiyo Just Kidding.
Mhm.
So when they started doing Just Kidding, mi nika, cause already nilikuwa nishaanza kufinesse design.
Oh yeah. Mhm.
Nikawafanyia branding ya the podcast. Now by the time they now wanted to shoot, but they comfortably, I can say they were the first guys. Naweza sema comfortably, Just Kidding is one of the first podcasts.
That was 20?
Bro, 2016, 2017.
Most likely the first. Mm.
Like I say, because I remember we used to explain to people that there's a thing called a podcast that we are doing. Na
Mm.
Nashanga.
kila mtu hakuwa anaelewa. Wasi
Ah, yeah.
Oh.
wanashanga podcast, watu tu wamekaa chini wanabanja.
Ni nini?
Wana, mhm.
So by the time nilikuwa naenda kugraduate, walikuwa ndo tulikuwa tumeanza kufanya like shooting, like the actual shooting.
Mhm.
So when I cleared uni, now we had all the time to actually do it.
Mhm.
So 2017 turning to 2018. Kwanza 2018, I think we were shooting Just Kidding every single Tuesday.
Mm.
So Upside came to be courtesy of the relationship we had in KUFM. Then they started doing like the audio for the podcast. Then now us shooting.
Okay.
Yeah, and he always had a vision of having a channel, like literally having a channel yenye ina host so many other shows ndani.
Shows, okay.
Oh, nice.
That's how Upside came to be.
Okay, makes sense.
Yeah. And before it was Upside, it was called Chacha Limited.
Chachali.
So funny, man.
Inakaa tu ya mtu Mkuria tu ndio
Na logo ilikuwa kichwa yake.
Logo ilikuwa yeye,
Ilikuwa yeye.
kichwa ya.
Monopoly.
Kwanza mniambie ndawatumia, mnaweza ongeza kwa screen.
Sawa.
Eh.
Ya Chacha Limited.
Chacha Limited.
Chacha Limited.
Ai.
Yeah.
Inakaa tu
Oh, but ni such a beautiful journey.
Right?
Yeah, imekuwa very interesting because literally tulimeet na Chaxi, alikuwa ananibia kofia. Sahii hata kofia haiwezi mtosha.
Jua kona kichwa kubwa.
Iko kubwa.
Like yani sahii ako na dread. Okay, ako na hiyo time ako na dread, but the relationship has grown from the bald days to now.
Dread, akona kichwa kubwa. Mm. Nyinyi best friends? Mm.
Sini best friends.
Good question.
Sini brothers.
So uko na best friend?
Bro, mbona unauliza hizo maswali?
Si useme tu.
Wanaume wanaga best friends.
Hizi ndo vitu za magirls.
Hapana, hizo vitu za magirls, man.
Bili.
Mwanaume uko na tu kama K-Rop ndo ule. K-Rop is my brother. Chaxi is my brother.
Best friend.
Uko na best friend Kairo?
Kwanza Kalenjin man best friend.
Wanaume. You don't have a bestie.
So ngoja wanaume for mimi nilikuwa na ma friends walikuwa
Sina bestie.
Okay, who do you talk to the most then?
best friends.
Myself.
Umejidishi sasa.
What? Si tuko na best friends.
Nyi mko na best friends?
Si ni best friends.
Nyi ni besties?
Na niko na best friend mwingine tena.
Una cheat.
Ai, niko na best friends wawili.
Haizi cheatiwa.
But siko wewe. Wewe. Ni vizuri umejikatch. Yeah, but see that uliniambia mimi si best friend wako.
Si ni best friends. Si,
Mlikuwa dom same?
Same room. Na sikuwa nampenda.
same room. Alikuwa ananifind weird.
Yeah.
Na mimi nilikuwa hardworking. Alikuwa anachukia tu juu nilikuwa class yenye na perform vizuri. Na nyinyi mlikuwa ina problematic class. Acha tuiseme hivyo.
Kuna kitu kama hiyo. Wacha niko kuna time Bridget alikuwa anafanya home science.
By the way, mbona ulikuwa unanichukia?
Juu si nilikuwa tu nakufind weird.
Na nini imechange?
Mbona? Juu bado niko weird. Like na get weirder every day.
So mimi ndo nimekuwa weird.
Nani?
Nika fit in.
Nani? Ulifit in cause nakuanga weird.
Ilibidi.
Hiyo ni kitu niko aware.
I think our friendship grew after form 4, like after
And you
Yeah.
tumalize shule.
became weird. But hata ulikuwa weird.
Ai.
Oh no, ulikuwa weird girl.
Kwanza na imagine before hizi dread ulikuwa na like hairstyle yako ilikuwa gani?
Because I feel nimekuona na hizi pussycat dolls for a minute.
Oh, alafu nilishuka nywele before.
I can't see you as
Hata ulikuwa unakaaje?
handsome.
Si same beauty.
Forever handsome.
I was a beauty.
Ulikuwa umeshuka lines. High school yenu ni ilikuwa lines ama ilikuwa nini?
Actually, ulikuwa na short hair.
Open hair too.
Ulikuwa na
Ulikuwa
But
short hair.
kipara?
nilikuwa na a whole transition.
I like a whole afro.
Kuna time nilikata. Alafu kukuwa na afro shule pia ilikuwa inakaa wako wanapenda.
Mm-hmm.
Plus niko na really thick hair.
A lot of hair.
Like kuchana ilikuwa inanipea stress.
Na brain.
Well, inajaribu kuna brain lakini pia.
Yeah. Next niko na my brains. Thanks.
Uko nayo?
A whole architect here, mbona mnaniambia ambia sijui nini?
But mbona unini, kwani education ndio inafanya ina define mse?
Determine. By the way, mko uni?
Mi ndo niko uni.
Mimi tulima usi yako masters.
Si niko nafanya masters?
So
Wapi?
Daystar tu.
deyo.
No wonder. Na wewe?
Mimi nilimaliza JKUAT.
Ulikuwa na pia Kerop alikuwa JKUAT.
Nilikuwa JKUAT.
Engineer pale.
Hey, engineer.
Bestie! Bridget anatafuta engineer.
Yeah.
Eh.
Former engineer.
Were you going to a question ama ulikuwa?
No.
Oh, okay.
Usegwe tu.
Oh, all right.
Wewe na ulisomea nini?
See, kwani nimesema nini?
Architecture.
Ulikuwa JKUAT.
Nilifanya landscape architecture. Tulikuwa the same, tumefanya the same course na Mwas, though ali drop out.
No wonder sasa unachora giza ama?
Woi, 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 woi. Inafaa ikuwe like uongeze yako. Si umesema unakuanga na canvas.
Comeback inatoka wapi? Bro, nguvu za giza.
Uzuri si funny.
Bro, huyu ni mama Fua ananipigia. Acheni tu nichukue juu sasa. Bro.
Hujanua nguo.
Anakuambia nini?
Hata si hivyo.
Eh?
Ni zile zenye hana pegs. Kwanza alafu unajua zile form zenye kuna mse usipomdirect anapotea.
Oh.
Usipomwambia sijui ziko wapi, tena atafua alafu aache nguo kwa karai.
Uh-huh.
Naye msikize. Unataka kumweka speaker ama si tuendelee?
Ah, si mind. Tuendelee tu. Si mind.
No. Sasa kama next question ni yako.
Mwongeleshe basi.
Asiulize tu Brijo. Brijo ndo accountant. Oh, nini? Manager.
Manager, artist manager.
Yeah, niambie.
Sasa tusikie mama Fua.
Niambie, niambie.
Soke speaker tu.
Sina pegs. Sina, enda ununue tu nda refund. Janet. Haya. Sasa shida.
Unaleta mama Fua kwako na una pegs.
Bro. Hizo ni small issues. Pegs tu aende abuy.
He.
Akauna pegs. Ngeka tusikie sauti yake venye na sound.
Sasa yako Kamulu.
Kamulu.
We uko Kamulu.
Where's Kamulu?
Bro, mbona una
Mala, whatever. Mi najua tu naishi mbali.
not anymore. Siku hizi niko Utawala.
Oh, you moved like the whole farm or you?
Oh.
Umetumwa na nani?
Oh, pole bas. Mi nataka kuongelelea the bag.
The bag. What about the bag?
Eh. Si ulienda Halloween alafu sijui ka dress as you. What the hell?
Hey, bro, showed up like a superstar. Hey, kwanza, I won't lie.
Hey.
Guys, the whole essence of Halloween is showing up as a character. Mimi I just showed up as myself.
Oh.
Because you're a character.
Sasa next year mtu anafaa atafute outfit yangu aivae.
Also ulitengeneza inspo ya watu wa next year.
'Cause imagine everyone showed, kwanza hadi inafika point kuna watu wawili wame show up like the same person. Niko like Can never be me. Mi nikitokea mahali bro nakaa tu kama mimi. Hauoni hata sahi.
Hey, superstar.
Mimi my only issue na Halloween tulikopi hiyo concept majuu, mbona pia tumekopi mashetani wa majuu?
Mm-hmm.
Si tukopi mashetani wetu.
Bro.
Ai, waganga wa nini?
Like mtu angedress kama Masgo, mwingine adress kama Chaxi.
Hey, hey.
Like copy shetani wetu, tu shetani twetu local.
Yes.
Dress kama Brijo.
Ah!
I mean,
T-shirt ya Mickey Mouse na booty short na utokee.
mbona tulikopi mashetani hadi wa majuu?
But mi sinanga a certain style yenye mtu anaweza define this is Brijo.
But kwa events unakuwaga una eat bro.
I think macho kubwa. I think macho kubwa.
It's okay, Mary. Najua acha tu hata nisithrow nini juu unapitia heartbreak. Wacha mimi ndio nikuwe the nice one.
Naweza lia hapa tu bure.
Utalia hapa na mi sitaki.
Nyinyi Halloween mliko wapi?
Kwa nyumba, Mr. Keys vitu za the devil.
Halloween ilikuwa lini? Ilikuwa like on a weekend.
31st. Yeah, it was like on a Friday.
Oh, si ilikuwa the day before mic check.
Yep.
Oh, nilikuwa nyumbani.
Oh, me I was in Diani.
Sini high five na ulituhepa.
Sikuwa hepa. So mlinimiss hivyo. The fact that in our worship.
Wacha nikwambie checkmates. Nilisimamishwa from the time niliingia Mass House.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I've seen you, Mawila, where's Niliuliza where's Brijo 1,000 times, but nilikuwa nasema she does not care about us, that's why she's not here.
Yeah.
So see, that's true.
Bro. No.
I agree.
Family first though. Ungekuwa na familia ungeenda nini?
Kwani
Kwani sina familia?
No. And I semaje respectfully.
Ati ningekuwa na family.
okay, angekuwa na watu wanampenda.
Family functional. No, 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 no.
A functional family.
No, I'm joking.
Okay, but tulijoke na mara yetu nikamwambia, hey, I think watu wa dysfunctional families ndo tuko huku. Juu wengine walikuwa functional families, walikuwa Diani on holiday.
But actually Diani yetu tunaendanga either October ama November kwa sababu
Functional family there.
Functional families.
oh.
Yeah. Ati wana
But
Hey bro.
travel
December tungekuwa tunaenda December actually, but wazazi wangu wako
New travel,
hadi
busy.
oh, we know nyi mshai travel na family.
labda kwenda Siaya kuona shosh.
Ushago. Hey.
But haikuangi a cute cute ati trip.
Yeah.
Watu wanakuwa wamenyamaziana.
Kwa nini?
Imagine inafaa itoke, inafaa ikuwe initiative ya
Watu
Na
mzazi.
hawaelewani huko.
venye wewe hapa. Ama hii mdomo ulitoa wapi? Kwenye watu waongei?
He, mi hata I think sahi sitaki hata kuguza.
Hawaongei.
I think mamangu ndo ameanza kuona niko na podcast.
For real. They
Yeah, hakuwa anajua.
Inakupea stress.
never knew.
I feel like inaanza kukupea stress, bro.
Si stress, but okay, so nimekuwa nikipost like TikTok videos ama get ready na mimi sikwangi shameful about showing my boobs or anything,
Anything.
Yeah.
but kwake ni like hata kango kako na cleavage. So amenitumia message akaniambia, those videos that you are posting,
Oh.
Mwambie tu atulie.
I'm block tu.
Ama pia ya post.
nani beshte yake amenisema.
Nani? Ukiona tu mtu familia hivi, kach, una block.
So sikuwa namjua, alicomment sema huu ni wewe.
Oh. Wanajisetingi, una block tu.
But anyway, I need stress that I think niko on very different mindsets na my parents, and I'm
Mind space.
Oh.
okay with that.
Mi nilikuwa nasema like inakwanga initiative ya mtu. Mamangu ndo alisema 'cause hata sisi vacation zetu zilikuwanga tu shago, road trip. Kani kwenda out ni hapa Kiambu Road. Like ni the usual tu zile za Sunday mnatoka church mna hang out.
The usual.
That is kama babangu wako. Yeah, 'cause ana travelingi sana.
Yeah.
So sasa mamangu akasema lazima tu set time. Na sasa na babangu mamangu Kenya anasema itafanyika.
It came from the mom, yeah. Cool.
Oh.
Period.
But si hatuendangi family holidays wewe.
Mi naishi Ocha.
Anza kupeleka watoto wako course.
Already maisha yako ni holiday.
But watoto wangu kuna time niliwapigisha pigisha laps.
Oh.
Hiyo time ya ujenzi ndo nilihold kiasi. But naweza sema tu tuko sawa, man. Like honestly speaking, we are good. Yeah.
Love it for you.
We. To more functional families.
Mlicelebrate aje nini?
No.
Birthday ya your firstborn? Nakumbuka mkipanga.
But their first one. Lini?
Wasn't it recently?
No, no, bro, no,
Eh. Huyu hata kulewa kwa event. Eh.
I do my research, guys. Haikuwa recently? No, it was.
Ilikuwa recent, October 15th. Uko rada?
Oh.
Nakumbuka niki over here mki.
Eh, huyu msanii mdaku.
Ni mdaku. Tulifanya nini hiyo siku?
Mi si mdaku.
We, October 15th tulikuwa wapi?
But ilikuwa members only episode mkiongelelea, ndo maana najua.
Ndio nasema tulifanya nini hiyo siku?
Oh.
Tulifanya nini hiyo birthday?
Then it was a day before, yeah.
Oh, I bought her a bike.
Oh.
Oh, yay.
Nimekumbuka, nilimbuy a bike. Sasa, funny thing, I bought her a bike. Then mama yake ndo aliipeleka home. So mi niko like, cause nilikuwa hiyo wiki ilikuwa pia iko a little bit tight as far as work is concerned. Then I was like, I need to go home nimfunze kupeleka bike. Bro, nilienda nikapata na ride bike. I was so proud.
Oh.
Fuck.
Oh.
Nilisikia poa.
Funza wino.
Hapana, huyu acha tu, huyu acha deal na nini.
Leo mmenikujia.
Na heartbreak kwanza.
Yeah, but sijui
Already life yake haina balance.
Hai, ai, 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 ai. Hey, leo si siku yako my sister.
Ni siku yake juu ya suti tu, lakini maisha imsuit.
Ni suti tu.
Fuck. Aki, please mute the jokes. They're too good.
Hiyo ni love, hiyo ni love. Hiyo ina come from a point of love.
Yeah.
Thank God niko na thick skin.
But funza we know ajui kuendesha bike.
Oh, but sijui ku ride bike.
Hujui kuride? Kwa nini? Oh, dysfunctional family.
Shit. No, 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 no. Mambo ni mengi.
Yes.
Mambo ni mengi.
Na kudrive,
Siblings wako wanajua
Sijui mi, the only means of transport najua ni
kutembea.
kutembea?
na
Haya.
You know how to swim?
kuswim.
Ah!
Na Brijo?
Swim.
Mi najua kudrive gari, najua kuendesha bike, najua kuswim.
Na motorbike?
Uh-uh.
Mi sijui kudrive gari.
Oh, mbona?
Sina interest. Haibambi.
Ayangu ni pressure juu sistangu mdogo alikuwa anajua
Valid.
Oh.
na pia mi lazima nijue.
Curfew. Oh.
Ami manze mi ni
But pia si mindingi ni fun kudrive.
passenger prince. Kitu naweza bother kujifunza maybe kufly helicopter hivyo.
Hey.
Hata
Yeah.
Eh.
Hizo
mimi. Hizo vitu zingine si must.
Hizo vitu zingine niko tu, bro.
Hata bike.
Kazi motorbike najua kuride, but mi ni mse wa motorbikes.
Bike.
Oh.
Oh, unajua ku okay, uta invest in a bike.
Yeah. I have before.
Sure. Oh, then.
Yeah.
Huh? Nikarealize tu bro, maisha barabara za Nairobi si safe for motorbikes. Like there's just, bro, people are very careless on these roads. Au sasa motorbike pia, lifestyle na motorbike hazipelekani.
Oh.
Yeah.
What do you mean?
Sisi bado ni nduthi gang. We ni superstar jamani.
Exactly that.
Tapandaje we nduthi?
Oh.
Hey,
But si a cool bike.
But nasema
Like si nduthi.
sio.
like bike ni poa, but mi na enjoy kuride bike off road.
Eh, like inakaa cool.
I don't, highway na feel tu ni too much.
Oh, si kwa ati uko Thika Road.
Hapana, ati ndani ya S S S S baridi.
Eh. Eh.
Hapana. Yeah, so na enjoy kuride motorbikes but off road. Off road ni fiti, unaseti vitu zako. It's just you and
Unaenda tu lap.
Okay.
nature, unapiga lap.
All right.
Yeah.
Okay, si kwa traffic.
Oh, utajifunza kunini lini bike?
Hapana.
But tulishaenda Karura akatry.
Alafu
Ulitry.
Nilikuwa naanguka tu.
But ulikuwa una try.
Nika give up.
huwezi fail kila kitu bro.
Kwani nimefeli nini ingine?
Kwa relationship. It's right here, unauliza swali obvious.
But imekaa si rahisi.
No wonder imefail. Nakupenda, kesho nakutumia zile text.
Hapana, usinitumie text tena.
Atakula bomb.
Like unajua tumetoka kuongea na Queen Gathoni characteristics of whatever, toxic people.
Over.
Iyo.
Anaku whatever leo ayu anakuambia vitu mbaya mbaya alafu kesho anakulove bomb. That's what you are doing.
Hapana, but the good thing I just speak the truth. Ukweli ni kitu lazima uzoee. Yeah.
Tatu zako.
Tatu zangu, niko na zangu ni symbols na marks.
Oh, nice.
Na pia niko na tu tattoo mahali naona. Mimi siwezi chora.
Oh, utaki zenye uone.
Kuna rafiki yangu sitasema jina yake.
Eh, utasema jina yake.
Ako na tattoo ingine ya tiger kwa mgongo.
Ako na tatu kwa? Eh.
Namuuliza, najiuliza kijana na ujioni mgongo, hii tattoo.
Oh.
Ni ya nini?
Hiyo ni ya kufurahisha mababes.
Mabemzoga, nani wanakuangalia mgongo?
Mababes, kwani nani anakuangalia mgongo?
Ko like, ebu before tuanze, ebu geuka.
Unainamia nani? Hapana.
Aje.
Si ndo nione tiger. Rrr.
Ni ati tu mimi sipendi tattoo sioni. So I can't have
Ah,
Oh.
those.
you are doing it for you.
Sitaki hizo tattoo zenye sioni.
That's valid.
Hapana.
That's valid.
Huwezi niweka tattoo kwa mgongo. Ati nikiambia msee lazima nipenduke yeye aone. The fuck?
Yeah. Ebu geuka.
Ami naweza eka kwa mgongo.
Unaweza andika nini?
The spine one.
Sijui something to something.
The spine one.
Eh, ama hapa. Hapa.
Boy, yenye hiyo unajua ni itakuwa tu kufurahisha watu wanafika huko.
Hapa chini najua naweza recommend nini? Andika lucky you.
Ah!
I those the things we're into.
Nasema tu lucky you.
Si ni suggestion.
But spine tattoo zinakanga poa.
Usijaribu kuchora hapo ati rose flower bro. Acha ufala.
Hapana. Mm-mm.
We hauko Karura.
Ama something too like artistic too. I don't know, maybe niangalie tu inspos.
Na uko sawa utawaiona.
Nani?
Uko sawa you'll never see it.
Basi kuna watu ataona. No?
Oh, so iko na audience.
Art like spicing up thing. Mm?
Yeah. But I get it.
Yol, we una tattoo?
Mm-mm.
The baddest thing nimefanya kwa maisha yangu ni
Kutoba masikio.
Pia same.
kutoboa mapua.
How did your parents react?
So hiyo time nilitoboa mapua, I was just from traveling a school trip.
Mm.
Na my parents were very happy about it. That nimekuwa sponsored kwenda majuu. So nilitoboa right after ni land, then nikaenda kuwaona.
Oh. Mm.
So my mom was like, umetoboa lakini pia
I'm happy for you.
you are so smart they took you outside the country.
Country, okay.
Ah.
So like nilifanya hata, but ningefanya kama bado na parara parara Juja. Oh, angenikasirikia.
Mm-hmm.
Which country ulikuwa umeenda wapi? Sweden. That's fine.
Sweden.
Sweden.
Flag yao ni blue and yellow.
Blue and yellow, eh.
Yeah.
But yeah, nakwanga very proud of.
Hey.
Nilikuwa JKUAT na walinipeleka majuu.
Nani ah.
Bro,
Manze,
Yeah.
future.
congrats, congrats.
Thanks, thanks, thanks.
That's fine.
Mbona uvangi earrings?
Kama mashimo zangu zili nini, you know when you don't do it a lot, it's funganad.
Oh. When you don't do it a lot, inafungana. Oh.
Yeah, so it funganad.
Mm. Mi nilitobolewa nikiwa 6 months actually.
Kwa hivyo masikio iliachwa before uachwe.
Tough.
Ni swali.
Nakwambia hii hata si hii ni therapy gani jamani, hata huwezi heal.
Like what? Una believe in therapy?
Na believe na watu kuongea.
Oh, same.
Mimi kile najua ni you can go talk to other people about your problems, but my most ideal scenario tu ni you iron things out with whoever you're having problems with, because I don't want to come here and talk about problems that I have with maybe my family and
Oh.
Do no action.
I can create room ama there's a chance to even have this conversation with them. So naweza taka sana kwenda therapy, lakini tena nataka tu sana tuonge na wewe ndo tuelewane.
Okay.
Oh.
But kuna unajua kuna different dynamics. Like maybe see at all times you'll be able to talk to the person who has caused you pain or whatever.
The pain. And I understand that. It's just that personally, mi manze tuongee tu.
Unakaa ku bring up difficult conversations.
Mi siwezi, sipendi.
Sasa mi manze, mi ni mse wa jokes kwa serious conversations.
Oh, I get hata mimi, I get
Oh.
So mimi kwanza mtu wako na issue na mimi aende therapy alafu akam.
you. Fuck. Yeah, that's so true. I wish ningeenda therapy before nikuambie.
Uishe. But uko sawa.
Yeah, but niko sawa.
Hayuko.
Wewe umejuaje?
Bro.
By the way, hujalia hata usiku?
Imagine sijalia.
Bruh. Kwani heartbreak yako ni interesting aje?
I think nimeiongelelea hadi ina settle.
Heartbreak yake inatulizwa na KFC.
Eh, KFC.
Yeah, leo by the Tafari ametulisha.
Ah, enyewe
Feature.
Go daddy.
pitia.
Yeah.
Mi nilikuwa nalia.
Ulikuwa unalia?
Nilikuwa nalia usiku. Oh my God. Nilikuwa nalia sana sana sana.
How often do you guys cry?
Personally, I do cry a lot.
Me, I cry every time my periods. 1 or 2 days before, wanna face all my demons. Hadi najuanga it's a sign.
Oh, so ni first time ukilia. Sijaona wino akilia. Nilikuwa na complain to another guest.
Oh, but unajua si ati nalianga alafu the first thing ni let me talk to her. Nalianga inaisha. Nasema I need a girl.
When wale wa bubbles ama unalia ukaa umetulia? Machozi moto moto ama macho?
Nalianga vicute nakuanga hivi.
Hapana, wewe unakaa dramatic.
Ay.
It depends on mali, but I can assure you every month mi hulia.
Oh.
Me, I think nililia 2015 mara ya mwisho.
Walai.
Yeah, like
Why?
Tears of
sijailia.
Oh.
joy ama
Tears too, serious tears.
oh.
Ulikuwa
Funeral, it was a funeral. But I can't get myself to cry.
Oh. Hata ukijaribu.
Bro, tebu to try. Maybe kitungu. Kitungu ndo best case scenario.
Sasa ni
Like, I can't get myself to. And sometimes I, though the one thing yenye naona inaweza ni, sometimes when I think about my kids, I feel like crying. Just feel. But I haven't
oh.
Oh, haijafika hapo.
shed a tear.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Umego through heartbreak kwa kaka maisha kako karibu.
Hey, bro, mi unajua nimekuwa na msupa mmoja for a minute.
How is it? Mi naonanga iki si
Tangu 2015.
15.
boring. Si boring.
2050, 10 year anniversary.
Si boring.
Ameiva. Si boring.
For real ameiva.
Ai.
Oh, ulimuona.
Mi nishaimwona umemweka lock screen, unaona two hips zimejaza.
Yo!
Na uko,
Hey, Owino, ako so keen.
Mimi nakuanga mkeen, nakuanga mkeen, hiyo ni nini kwa akili yangu.
Eh.
Yeah, but mnapendana kwa kweli.
Yeah.
Like 10 years ni strong, strong.
Na si ati 10 years of ati ye mtu akae chini mtu anatujua aseme nilikuwa nadanganya, ni 10 years of life na 10 years of trying to figure ourselves out, na pia tu 10 years of fun, man.
Eh. Yo.
Ungeona Tafari yote time ya mic check whatever. Kwa tu unapita, huyu ndo wife. Hata hujamuuliza.
Hey, venye inafaa.
Venye inafaa.
Hey, I liked it.
Tena pia I think over time someone ceases to be your girlfriend and they become your friend.
I liked it.
Imefika ile point yenye bro, si ushinda tumeargue nini nini, lakini si ni maboys. Ile hata kesho tunamwambia jana ulikuwa na ufala, you know, that kind of
Yeah.
Oh.
arrangement. Yeah, so ni vibes tu.
Well, I think I break up.
We bro, venye unasikia kwenda Sweden
This would have been my story.
Kuishe.
When nilienda juu ya my big brains.
But mtarudiana maybe. Hata wezi. We move on.
Who knows?
Who knows? Mr. Kujudge.
mi nitakujudge na
Mr.
Mbona
Kujudge.
nitakuchekelea, nitakujudge na
utanijudge? Na wewe umepeleka 10 years, mbona utanijudge?
Boyfriend yake akwa mbaya.
Ama mbona utanijudge?
yetu ni special.
Na mimi siko special.
Wewe tuambie.
Well, hey, hey.
But whatever you decide, mi nitakusupport, just so you know.
Thank you, dear. At least I have support from
Yangu utanisupport
Immoral support.
outside.
nikirudiana na boyfriend yangu?
Mm-mm.
That one was a bad one, wachana naye.
Okay.
Na usiwahi fanya vitu kama hizo tena.
Usiwahi try.
Usiwahi rudiana na watu kama hao tena.
Usiwahi jaribu.
Oh, Joanna degree?
Yeah, we can do better.
No better.
That's one of the many reasons.
That's one of the many reasons.
Ah, but iko tu sawa. Saa ingine manze, bro, watu mapenzi haitambui masomo.
Real.
Wacha nikwambie.
Hakuwa na mapenzi hapo for me, honestly speaking.
Okay. Hakuna mapenzi na hakuna masomo.
Yeah, alikuwa amefail on all fronts.
Bro, and you need all the family trips.
Yeah, like they came in handy. You needed them. But at least uko na one family yenye ina go right.
Sasa imerudi kwangu, silikuwa against the window.
Lazima kila mtu apashwe pashwe hapa.
Mbona mi unipashe?
But
Unajua this is an equitable podcast. Lazima kila mtu agawiwe.
Mi si vingi.
yeah.
Lazima kila mtu akapitie.
But alikuwa na pesa. That's a good thing.
Bro.
Crockett. But ona pesa ikuwa kalisha. Like, it means it's not the answer.
Kumbe ilikuwa deni. Alikuwa na loan.
Alikuwa na loan. Biashara ndio ikuwa DCI approved.
Bro, check it.
Yeah, biashara yake.
The comments of the host.
Utafanya tupelekwe koti.
Hey, guys,
Ni
Kati iko
mi ni
jokes tu.
DCI approved.
mgeni. Mi ni mgeni, mi ni mgeni.
Huko tumefanya very dangerous things. Yeah. Bridget ashairoga mtu.
Wallahi.
Sijairoga mtu.
Ashai attempt kuroga mse, ndio maana nilikuwa nataka links za shosho yako.
Ndio maana like sikuroga tu, ile tu ku have a conversation like why would you do that? You know I was in such a situation and sitaki kurudi hapo, but niambie tu how you do it.
Kurogana. Ulimroga?
Ali make attempt.
Like, bro, hao ati Dr.
Aliniomba namba ya mchawi.
Musa kutoka Mala.
Ah, si tunakuanga na wetu.
Tuko na wetu original.
Tuko na wetu.
Wajaka wanakuwaga na wachawi.
By the ni Mkambezi.
Usitake jua ni wa wapi, ni Mkamba.
Ni mtu wenu.
Ala. Then what happened to mlielewana ama uchawi iku go through?
Nilipea Bridget wrong number.
Haikuwa uchawi ati turudiane tupendane, ilikuwa uchawi ya
Ya kule
Mwachane.
achizi akule nyasi tao.
nyasi tao.
Alafu alikula vako tao.
Yeah.
Sijui, najua tu, I'm pretty sure labda maisha yake iko sawa sai. I hope.
Yeah, but tuko na links za chai, usicheze cheze na sisi.
Acha kuishi. Ah, bro, mimi hamwezi nitisha. Watoto wadogo. Mtu hata ID hajakauka. Wanaweza kutuma sigara kwa duka saa hii.
Wakatae.
Wakati kuni. Yeah, nishaienda club akaniuliza, are you over 18?
How old are you? Oh.
Kwanza I remember when we were younger, time to meet na Chaxi alikuwa anapiga piga malap kwa this nice nice clubs. Walikuwa wanashangaa, hawa vijana wawili wanaenda wapi manze? Sasa kuna picha fulani tulipiga kwa Excess Millionaires. Acha nionekane niko naye hapa. But ushaona ile yenye umedanganya wasee uko place fulani, then the following day picha yenyu iko online mkiwa place ingine.
Picha yako. Oh, like ni excess walipost kwa their page.
Kwa their page.
Oh no.
Acha nionekane niko naye.
Tutafutie.
It was so fun.
Hii sasa ni in your uni days.
You know, uni days zetu bro zilikuwa serious.
Hata mimi okay, nikifanya degree ilikuwa so fun manze. What did you enjoy?
Au ya kusoma.
What do you mean sikusoma?
Ulienda shule? Oh, ulikuwa JKUAT.
Yeah.
Alimaliza, si drop out.
Oh, Sweden's very own. Swiss.
Nilimaliza. But I think for me kutravel ilikuwa such a peak 4-year moment.
Oh, it was
In terms of sherehe.
But plus pia
ilikuwa when you're clearing ama.
end of third year.
Si ulirudi shule na maringo. Na venye unakuwa na kiburi.
Actually no.
Owino igo yako iko na mtoto.
Imagine, trust me, niko na maringo kwa vitu ndogo ndogo.
Kama
Like nitaringa tu vitu. Like siwezi ringa kuhusu things I actually feel I've accomplished. Like nitaringa oh niko na haga kubwa na sina, like vitu small small,
okay.
Oh.
like vitu kama hizo.
But mbona ringe haga kubwa?
'Cause like ndo nasema small issues, nitaringa kuhusu small issues.
Oh.
Yeah.
Okay.
Enye ukuachwa bure.
I'm a lover girl.
You believe so? You think so? Kwa hiyo relationship ulikuwa lover girl?
Na mimi mnaona mimi ni nini?
Lover boy. Daddy.
Kwanza Brijo kuna mahali
Nilifanya nini?
Anyway, Tusiharibu gurudumu la life podcast.
Hujapata picha, unajua tulikuwa tunapiga story
Tulikuwa
Ya strip club.
nikutafutie.
picha.
Mtaweka guys link in description.
Ilikuwa strip club. Aya, final story, unajua time yetu iko karibu. Experience ya strip club. I just want to know.
Go to rule number 1. Go to a strip club after you've gotten laid.
Oh.
You'll be very focused na utaona kila mtu tu.
Hii ina play kwa maboy, si ndio?
Mi nilienda strip club lakini haikuwa. Sijai kuambia nishaenda strip club.
Bila mimi.
Wapi?
And it has been my dream.
Ilikuwa kitambo, we know. Ilikuwa time nilikuwanga nashinda nikienda Nairobi West. Si ati every time.
Bro, Nairobi West ma strip huko si ukuwa jaba.
Hapana. Ni juu nataka wanavaa hot pant ama ni like
Oh.
Oh.
Wana expose sana.
sio kuexpose sana. I don't know. Haikuwa, I feel like mi naweza penda kwenda strip club ya wanaume. You know?
Enye iko na niggas tu. Hiyo huwezi nipata.
Like show it, dance around.
Yeah.
For women, siku feel anything. Ilikuwa tu, oh,
And ukisema story ya kuget laid, niko like that applies to a man, no?
to a man. Because mi naona tu ilikuwa tu, oh. Alafu yangu ilikuwa triggered pia 'cause juu kuna dem alikuwanga ana strip mbele ya, sijui kama ilikuwa Mhindi ama something.
Pole dance.
Analipa, anatupa so moja moja, niko kwa serious, tupa serious money. What do you mean 100 bob?
Ulitupa how much ama ulikuwa tu hapo vibes?
Vibes. Na ilikuwa tu like, ilikuwa impromptu, si ati tulikuwa tumepanga lazima tuende.
But Nairobi West strip clubs, hey bro.
Ilikuwa tu hapo West McFries, kuna kastairs zenye ziko hapo hapo juu siku.
Miss Jane.
Sijui hiyo club inaitwaje.
Anyway, DCI hawatawabakisha after hii episode.
Ayayayayaya. Na joke.
But sasa wewe utuambie yako.
Mimi experience yangu ni
Ni interesting.
inde ile part mta clip tu.
Sawa.
I have children guys, sijaenda hizi vitu. I feel in campus niliziendaenda for a minute. There used to be Tahiti, ilikuwa Tao. Tahiti, Applebee's.
Nasikianga pia club LA, sijui, no.
Alafu kulikuwa na naibia siri. Kuna ingine inaitwa Bavon. Kulikuwa na tu strip club tuliingia hapo in my uni days. But I think after uni sijai find na stripio kwa nyumba.
Hey, hey. But tutaenda.
Lucky you.
Na
Mi nataka ya ile ya for real. Nataka kwenda strip club ya wanaume.
kile pia nini Mlolongo kuna strip club hapo tu kwa stage.
Ya wanaume?
Ya wase wa lori. Wase wa trailer.
Oh, wanapigiwa ngoma show hapo.
Bro, vibaya sana. Pale yani ukiingia na ukinunua tu hiyo quarter ya kile tumetumia, bro uko kwa future.
Tumetumia nini? Coca-Cola.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Uji.
Wacha enda strip club.
Ajai.
No, but nataka it's something I want to do.
Tafuta chali kwanza, usiende huko peke yako uhangaike.
Enda peke yako ama enda, tutaenda. Naweza kupeleka. Tutaenda na and my boy.
Tender with my best friend.
Uko na boyfriend?
Mm-mm. Boy. Okay, ni a friend who's a boy.
Boy. Okay.
Homeboy, literally.
Oh.
Nani, Tukasi anakuanga homeboy wangu.
Shout out to Tuka.
Mi sitaki kuwa homeboy wa dem.
Mbona?
Na si we ni homeboy wetu.
Zi.
Eh.
We ni nani?
Guest.
Oh. Well, kumbe mgeni
Unadhani ni uko na rafiki kumbe uko na tu mgeni.
Umdhanie ndiye sie.
sie wala
Kwa kweli, kwa
Yeah.
something.
kweli.
Oh, mbona huwezi kuwa homeboy wa msee?
Naweza kuwa homeboy lakini
Mm?
hapana, si kwa adulthood.
Oh.
Adulthood tu tufanye kazi, kila mtu aende njia yake.
Aende home.
Oh.
Wasichana wajui, mnasemaga wanaume hawana limits, wasichana nyinyi hamna limits.
Ay, aje.
Walai, like dem huwezi jicommit kwa msichana quarter. Dem anataka tu full commitment.
No, hell no.
Si ndio?
Tunaona
Hata friendship.
Wewe unataka kuota commitment.
Hata friendship.
tunasema hata hiyo friendship, siwezi compare relationship niko nayo na maboys na yenye niko nayo na mashori.
But full
Mm-hmm.
Shori tu bro akona tu mambo mob. Lazima nimfungulie mlango. Si unaona dynamics ni different.
Oh.
Kumfungulia mlango you mean?
Wewe una chali huwezi elewa. Yeah.
Hey. Sawa, episode hata inaisha.
Hey.
Parting shot yako to the youth.
Parting shot yangu to the youth. Watu wafuate ndoto zao.
Mm.
Dreams are beautiful. Pambaneni tu ufuate ile kitu unaona kwa kichwa. Na si lazima kila mtu aelewe.
Okay.
For as long as it's, even if it's not that clear in your head, but for as long as you feel it.
Mm-hmm.
Manzo umeniguza roho. Mi niko.
Na pia manze, big shout out manze. Na napenda job yenyu. Ile ukweli ukweli, this to me this is an honor.
Thank you. Thank you.
Yaani nimekaa na masuperstar.
Ah, thank
Eh?
Yeah.
you.
Watoto wajui strip club.
Hawajui Abanos, hawajui Quiver.
Hajui.
Ndio sisi.
Mtoto anajua Pangani.
Yeah.
Pangani tu.
Anaulia nyoka pangoni. Yeah, so
Yeah, but napenda kile umesema juu na feel niko naenda in 1 or 2 months, actually mwaka ikiisha, naenda kuwa na very big dilemma ya should I continue with my 9 to 5 or pursue this podcast dream full on.
Big decisions.
I want to pursue the podcast dream full on.
Okay.
But then pia kuna ile reluctance ya 9 to 5 inanipea pesa and every nitalipa bills na sita struggle.
Mm-hmm. Eh. Mm.
But I feel like I'll be failing this side if I choose to do that for one more year.
Mm-hmm.
Niko like, wacha nifanye one year peke yake.
No.
Mm-hmm.
So as the father of three, advise a child.
Mimi, what I will say is everything else is on the other side of fear. Everyone here, all of us included, we are products of the decisions we've made or the circumstances we've been in.
Mm-hmm.
Yep.
Yes.
And continuously, I firmly believe, kwanza ukishakuwa mtu mzima, it is you to curate or create this future that you desire.
Mm.
There is no right time to quit. There is no right time to get a job. There is only now. So, whatever you feel your heart is drawn towards, manze, hatuwezi kufunza, wewe pursue.
Risk tu.
Yo gurudumu ya life, wendo dere.
Ndo hii sasa. Mm.
So,
Na imagine tunakuaminia. Personally, I believe.
yeah, I think, thank you guys, many a farm.
Itakuwa sawa. Mm.
But yeah, I think nataka kuwa full time.
Mm. Una overthink sana.
Zisi overthink, but unaona the way Tafari amesema at times hata si clear.
Mm-hmm. Una nile.
I just know I want this to be my daily thing.
Thing.
I don't
Okay.
Mm.
know what it is. I don't know whether it means shooting more GLM episodes or doing another podcast
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm.
or jumping around. I don't know, but I can tell this is it for me.
Mm-hmm.
Also, because I know the spaces you've been working in, you can also try now find a balance where you take the podcast to these spaces.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Because also, at Senior Kenya in a buzz, now at Senior Kenya, you can't be the painter, you can't be the sculptor, you can't be the designer, you can't be all these things, but you can showcase these lives.
Mm-hmm. The art, yeah.
You can talk to these people. So there's also a chance within these workspaces that you're in to actually take the podcast there.
To them, yeah.
Mm-hmm.
Yeah, and that will be, sasa hapo if you do that, utakuwa umestrike ile balance ya you are at work, you're making the money, but still at work una find
You're doing what you love.
Unafanya, yeah.
zile joy kiasi kiasi.
Mm.
Actually almost got there. Kuna time tulikuwa na tunarun a festival and nilifanya like podcast kwa street.
Mm-hmm.
Juu ilikuwa about urban planning and whatever, streets, public spaces.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I almost, shout out to Kidani, walinisaidia kufanya ya kupull off your podcast.
Mm-hmm.
But ili feel like such a wholesome moment that
Mm-hmm.
Yeah.
my job and my passion
And your interest zina merge.
Zina exactly.
zimemash into these two episodes that we have done.
Mm-hmm.
But then so thing is, I have been hired on my architectural capacity. I don't know how the conversation will be from that to...
You can always shift, honestly speaking, I think.
You can always
I don't know.
Yeah, but we'll see.
Considering washaona whatever you're doing, not that you're going to pitch. That it's something that is there.
You already continue.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Still a wait. But thank you, many advice.
Mm. Yeah.
Tafikiria kweli kweli.
Hata mimi nimefeel the advice as well. But hata mi niko in a dilemma, honestly.
Yeah.
Na feel in as much as nasoma, kuna so many things I want to do, but sijui kama niko in the right direction. Hata kuna time nilikuwa na sijui niko tu, but nile tu nina take a day at a time. Mm.
We'll make it
Yeah.
Ni hivyo tu.
work.
And imagine everyone else is winging it.
Yeah.
Mm.
Kwanza Kanairo bro, confidence alafu competence.
Yeah.
Yeah. Yani ni we are good at what we do, but hakuna mtu atakupea ruhusa.
Mm. Yeah.
You really have
You have to take it.
Exactly.
to just go out there and be the superstar you see yourself to be.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Real.
Yeah.
Anyway, thank you so much for this episode.
Thank you for
Tutakuona Tuesday.
Na appreciate.
coming.
Mtaniona forever. Nyinyi fam. Kwanza this is your first functional family. Zoea.
Oh, Zoea.
Yeah, siko used to all this love, guys.
Oh, yeah.
Yeah, but that has been our episode. Thank you, Tafari. Unajua tutakuita tena na tena.
Yeah. Bro, tena na tena na tena.
Na tena na tena na tena.
Kwanza nilimwambia
Yeah.
Mm-hmm.
after every 10 episodes kuangeni mnaniita tu kama
Mm-hmm.
Manze
extra host.
Eh, ashajieka.
alishajiweka hadi ashanipea hadi content plan.
Nilimwambia bro.
So episode 96.
Hivyo.
Nakuja tu yani.
When utakuja kwa all the sixes? Commit, by the way.
Nimecommit.
Sawa.
Sawa.
Like kwanza tuktuk inahitaji taa tatu. Ndio hii. Hii gurudumu lazima tuisukume guys.
Oh! Sasa itakuwa tuktuk la maisha.
Tuk-tuk la maisha.
TLM.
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 Yeah, but thank you so much for gracing us now with your presence, and you're such a free spirit.
Yeah.
Like, I admire that a lot.
Yeah, I really appreciate.
You're so good at what you do. Mi hadi nikianza kutumia hiyo magazine kila mtu kwa DM yake. Mi nilikuwa so proud.
Yeah.
Yeah, but I thank you so much.
Na uko na aura mzuri.
I appreciate it.
Yeah, that's the other thing.
I think it takes one to know one. Also the fact that tumekaa hapa kwa hii couch pamoja inamaanisha pia nyinyi mko kwa hiyo part, so ni tu tuk-tuk la
Superstars.
Yeah.
life for real.
Tuk-tuk la life.
Tuk-tuk la maisha.
Tuk-tuk la maisha.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but okay, so tutasema tu whatever, bye in whatever. Hatunanga such a cute outro.
Hapo sisi adios amigos.
Hey, cool kid.
Oh.
Yeah.
Pole, si tunasemanga tu bye.
Bye. Usisahau
Bye.
Usisahau kusubscribe.
kusubscribe, like and share, comment na msikize pia episode on Spotify.
Yeah.
Yeah.
If kama hutaki kutuona ama hutaki kuona uso ya Tafari.
Yeah, especially at Tafari.
Lazima.
Yes, Starboy.
Excuse me.
Yeah.
Kwanza acha nisikudanganye, yani DM zenyu this time zitajaa guys.
Oh my God.
Ay. Usha declare uko na familia.
But DM zitajaa. That's not on me.
Sasa utajibu watu wakianza kutumia DMs.
Si DM zenyu.
Nasema tukiambiwa ati aki, what's the handle of the person you had in the
Tutakuwa tunakuforwardia.
At Akili Huru.
atume. Ehe, alafu utajibu hizo DMs because of course tutaweka handle yako hapo.
Owino ndo manager atadeal now.
Yeah.
Oh, okay.
Nitawafukuza nyote.
Ah, ah.
A family man is a family man. Yeah.
Gatekeep.
Anyway, till next time, guys.
Umeanza kwa brijo.
Nani? Ah!
Semeni bye. Hizo stories zenyu.
Nilikuwa na protect my friend.
Bye.
Cut, cut, cut.